Ebana, mambo ni vipi? Hope weekend yako imeenda poa kabisa. Naona leo ni Blue Monday, mchaka mchaka unaanza tena kama kawaida bila kujali kuhusiana na corona ama ni vipi, acha maisha mengine bana yaendelee. Nikukaribisha basi kwa mara nyingine tena YouTube channel yetu ambapo kama kawaida lengo ni moja, ni kuhakikisha unapata zile hot news ama habari kadha wa kadha ambazo zinakuwa zimetrend kwenye mitandao ya kijamii especially IG ama Instagram. Iko hivi, story kubwa ambayo inazungumziwa na story ambayo imenisogeza hapa right now kuja kukujuza ama kukushirikisha, unajua vile mimi sio mchoyo eh? Ni kuhusiana na Tanasha Donna. Unajua Tanasha Donna ni mwanamke wa mapinduzi. Unajua sasa hivi the way anavyoishi Tanasha ni tofauti na mawazo ya watu walivyokuwa wanamfikiria baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Unajua watu wengi sana walikuwa wanaona kwamba Tanasha nyota yake ilikuwa inang'aa pale alipokuwa kwa Diamond. Na maana baada ya kuondoka kwa Diamond watu wakambeza sana, watu wakamkejeli sana, watu wakamhukumu sana kwa maneno yao mengi, na kumwambia kwamba Tanasha ameharibu. Yani ni kwamba atakapoondoka aandike maumivu, ni kwamba hakuna kitu chochote kile kitakachofanyika, kwa sababu vitu vingi sana alikuwa anavifanya akiwa na Diamond, na hata ule ustaa alikuwa ameupata kutokana na familia ya Diamond. Ndio maana hata ile familia ya Diamond wanasema kabisa kwamba wana uwezo wa kunyang'anya chochote kile ambacho kiko kwa Tanasha Donna, kwa sababu anaamini bila Diamond Tanasha asingepata ustaa ambao yuko nao sasa hivi. Hiki ni kitu ambacho kiko wazi kabisa na watu wengi wanaelewa kwamba Tanasha ustaa aliokuwa nao nikaupata baada ya kudate na Diamond ama alipokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond, kwa sababu baada ya hapo Tanasha alikuwa anajihusisha na vitu vingi sana ambao endapo angekuwa amekaza zaidi basi angekuwa star, kwa sababu tunaona kabisa mapresenter wengi sasa hivi ni mastar, lakini Tanasha alikuwa ni presenter lakini wa kawaida sana kule Kenya, kwa alikuwa sio star hivyo. Lakini Tanasha alikuwa ni video vixen, alikuwa ni video queen kwenye video nyingi hata ya Nagharamia ambayo amefanya Christian Bella pamoja na Alikiba, alikuwa video vixen, lakini hakuwahi kuwa maarufu kiasi hiko. Baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond, tunaona kabisa Tanasha akaanza kukua, akaanza kuzungumziwa, na mpaka sasa hivi ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na kuzungumziwa sana na kuwa star moja ambaye anafuatiliwa kama mastaa wengine vile vile wanavyofuatiliwa. Kwa watu wengi sana walimbeza, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanambeza ni Aristote, lakini vile vile hata vile vile na Juma Lokole. Juma Lokole alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanambeza sana. Walikuwa ni miongoni mwa watu awali alivyokuwa vizuri kwenye mahusiano na Diamond, ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano mazuri sana, ili walikuwa na ushikaji fulani hivi na Tanasha, ushikaji mwingi mwingi, walikuwa wanapendana na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya Tanasha kutoka kwa Diamond, Juma Lokole akaonekana kama kumkana ama kumsaliti Tanasha na kumzungumzia vibaya na kumwambia kwamba kwanza Tanasha alikuwa hana nyota nzuri kwa Diamond. Mara nyingi sana alikuwa kama anamfilisi tu Diamond, mwanamke ambaye ni hana muonekano mzuri, hana sura nzuri na vitu vingine kama hivyo. Unajua sasa hivi Tanasha amekuja na jibu, yani ni kwamba ameonyesha jeuri ya pesa, na maana yale maneno yote ambayo alikuwa amebezwa baada ya kutoka kule na kuambiwa kwamba Tanasha hapo umeumia, andika maumivu kwamba umetoka kule wakati kule ndo alikuwa anakufanya uonekane juu, afu sasa hivi umeenda kwenye maisha yako mengine. Tutaona sasa itakavyokuwa, yani tutaona. Na maana watu wengi walikuwa wanasubiria kwamba je, ni kitu gani ambacho kitatokea kwa Tanasha, maisha yake yatakuwaje Tanasha baada ya kuachana na Diamond, kutokana na kile ambacho watu wamekuwa ama walikuwa wakikiamini. Sasa iko hivi, Tanasha bana ameonyesha mjengo. Yaani ni kwamba unakumbuka vile Jumamosi alikuwa ameingia, Jumamosi hii hapa wiki hii alitangaza kwamba atakuwa Insta Live, yani ni kwamba ataingia Insta Live kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki zake na vingi sana ataviongea kupitia hiyo Insta Live yake huko Instagram. Lakini kabla ya hapo alisha posti mjengo na kuandika thanks God, yani ni kwamba na kuandika God is good na vitu vingine kama hivyo, na kuweka vimoji vya kushukuru kama na kushukuru Mungu, lakini Mungu ni mwema. Sasa ule mjengo watu wamepata kujadili au umepata kuzua gumzo kwamba Tanasha how comes amepata wapi pesa zote za kununulia hii nyumba, amepata wapi ujasiri wa kuposti nyumba, kati ni kitu ambacho hakikuwahi kuonekana kwa Tanasha. Tanasha maisha yake yalikuwa ya kawaida sana, hatukuwahi kuona akiposti vitu mengi kwamba properties zake, kwamba ana mali, ana magari, unajua ana majumba. Maisha yake ya zamani hatukuwahi kuona vitu kama hivyo, lakini sasa hivi amepata kuonyesha vitu hivyo. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, huenda haya ni majibu kwa ile familia ya Diamond, kwamba kwa sababu walikuwa wanazungumza mara nyingi sana Kwamba utajiri ama nafasi aliyokuwa nao ama ustaa uliokuwa nao kwa Tanasha sasa hivi wana uwezo hata wa kuunyang'anya. Sasa je, wataunyang'anya vipi huo ustaa? Kwa sababu mtu tayari ashakuwa star, unaweza ukamfanya asiwe star. Labda ushirunilia uende tena kwenye imani za kishirikina kwamba uende mwenzio ukampigie matunguli ili aweze kuanguka na asisimame tena, labda hapo ndo utaweza kuini. Sawa, star mmemfanyia baada ya kudate na mtoto wenu, lakini vile vile tayari anaendelea na maisha yake. Sasa watu wengi wamecompare kwamba walikuwa wanasema kwamba Tanasha pale kwa Diamond hakuondoka na kitu chochote, tofauti na hawa wengine ambao waliwahi kudate na Diamond, kwa sababu Zari tunaona kabisa pale aliondoka na vitu vingi, especially ule mjengo ambao ulikuwa ni kwa ajili ya watoto, japokuwa figisu figisu zilianza mpaka Zari akaona ai, siwe shida bana, mbona maneno mengi, kwani mimi sina uwezo wa kununua nyumba. Hatimaye Zari sasa hivi tunaona amenunua nyumba yake na ile nyumba ameiacha tu kwa sababu hataki kuishi kwenye masimango. Lakini vile vile hata kwa Hamisa Mobetto upande wake, ni mtu ambaye sasa hivi watu wengi wanaamini kwamba hata miradi ama biashara nyingi anazozifanya pesa nyingi sana zimetoka kwa Diamond, matunzo mengi ya mtoto pesa nyingi sana zinatoka kwa Diamond. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ameondoka nacho kwa Diamond. Japokuwa Tanasha naye anasema kwamba haja lose, kuna vitu ambavyo ameondoka navyo kama huo ustaa, lakini vile vile hata kwenye mziki wake amekuwa ni mtu ambaye amejulikana sana kwa akishukuru, yani ashukuru vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo unajua, ogopa sana zile zawadi ama kitu ambacho kinapotea ni cha muda mfupi, lakini kitu ambacho ameachiwa ama amekichukua Tanasha kwa Diamond ni kitu ambacho kitadumu kwa maisha yake yote na kitamuletea maendeleo. Unajua, kwa ndo hivyo ni kitu ambacho ameondoka nacho Tanasha. Lakini kwa upande wa mali za Diamond, kwamba yale magari ambayo alitunzwa siku ile kwenye birthday yake pamoja na mama yake mkwe, hakuondoka tena gari. Maskini ya Mungu, watu wanasema kwamba ile familia ni mbaya sana, wamemnyang'anya hata gari. Hakuweza kuondoka hata na nyumba. Unajua, zaidi tu ameondoka na ile iPhone 11 ambayo alipewa zawadi na Diamond. Watu wakasema bana Tanasha, embu basi achia basi hata hiyo simu yenyewe usiondoke nayo bana, ili tukuone kwamba wewe hautaki kuondoka na kitu chochote. Kama umeweza kuondoka tu na mtoto wako bila kubeba vitu vingine, basi acha tena hiyo simu. Ila Tanasha hakuweza kuwasikiliza, akaendelea na mambo yake. Sasa right now Tanasha amenunua mjengo. Sasa watu unajua vile watu hawapendagi maendeleo, ufanye baya kwao ni baya, ufanye zuri kwao ni baya. Yaani ni kwamba hakuna kitu ambacho utakifanya kitamridhisha binadamu. Binadamu always tumeumbwa kuwa na maneno, majungu, fitna fitna, unafiki unafiki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Tanasha ameonyesha mjengo wake design fulani hivi kama amenunua nyumba, na ndio maana akaandika God is good, kwa maana ya kwamba Mungu ni mwema. Lakini watu wamembeza tena na kusema mjumba gani huo? Mbona kama hospitali? Mbona kama karantini? Mbona kama nini? Pesa ya kununua nyumba hiyo umepata wapi wewe? Wamesahau kwamba Tanasha ni mtu ambaye sio, ni mtu tu ambaye hakutaka tu kujionyesha kwamba yuko na level hizo za classic ama ni vipi. Hata Juma Dako mwenyewe alisha, I mean not Juma Dako, Juma Lokole mwenyewe alishawahi kusema kwamba Tanasha ni mwanamke ambaye yuko classic sana, na ndivyo ilivyo. Tanasha familia yake sio duni kihivyo, ila ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kujishusha. Maisha halisi ya Tanasha tunaona, yani tunayaona sasa hivi. Yaani sasa hivi ndo tunapata kuyaona maisha halisi ya Tanasha kwamba ni mtu tajiri, ni mtu ambaye ana uwezo wa pesa, ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tukimfikiria. Na familia yake baada ya kuachana na Diamond, watu wengi sana wa huko Kenya walikuwa wanaposti sana picha za familia ama za wazazi wa Tanasha ili watu wajue kabisa kwamba Tanasha hajapoteza kitu, kwamba mumtoe kwa Tanzania mkazani kwamba eti anakaa hapo kwa ajili ya pesa. Hapana, hata familia yao vile vile inajiweza. Kwa hiyo Tanasha iko kitu amepata kukibeba ili kuonyesha watu kwamba ana uwezo mzuri wa pesa, sio vile ambavyo watu mnamfikiria, sio vile ambavyo watu mnaongea. Lakini baada ya kuonyesha huo mjumba sasa, kabla ya kuingia Insta Live akaposti viashiria fulani hivi kwamba ataingia Insta Live, yani kwamba Insta Live, unajua vile ni mtu ambaye unapata uhuru wa kuongea na mashabiki zako, kujibu maswali yao na vitu vingine kama hivyo. Akaanza kuandika sasa, let them think you are losing, yani ni kwamba acha tu waendelee kufikiria kwamba umepoteza. Yani baada ya kupost ule mjengo sasa, alafu sasa kuweka watu attention kwamba ataingia nanilia Insta Live, akaandika will be going yani live tonight, yani ni kwamba atakuwa live tonight, yani usiku atakuwa live, lakini akasema kwamba have a lot to say, so make sure you tune in tonight, yani kwamba ana mengi sana ya kuelezea. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba je, ni vitu gani ambavyo anahitaji kuelezea Tanasha ambavyo hatuvifahamu? Na watu wengi sana kweli waliingia Insta Live ili kumsikiliza Tanasha. Anyway, habari ya kwamba Tanasha aliongea nini Na nini na nini alikiongea na kipi na kipi hakukiongea na vitu gani ambavyo vilizungumza kwenye Insta Live nitakuletea baadaye. Wewe endelea tu kukaa na sisi, usituchoke. Anyway, unajua, lakini right now ngoja nikumalizie story ambayo nimeanza nao kuhusiana na Tanasha kuendelea kutuonesha kwamba hajapoteza kitu chochote, na ndio maana maybe aliposti caption ya kwamba let them think you are losing, yani kwamba yani let them think you are losing, unajua kwamba yani acha tu wafikirie kwamba umepoteza, yani baada ya kutoka kule kwa Diamond ni kwamba acha tu wafikirie kwamba nimepoteza vingi baada ya kutoka kwa Diamond, kwamba siwezi tena nikafanya vitu, siwezi tena nikawa maendeleo, siwezi tena nikafanya mapinduzi, kwa sababu kule ndio nilikuwa naegemea, kwamba endelea tu, yani waache tu waendelee kufikiria hivyo, lakini mimi yangu yananinyokea, yangu yanasonga. Kwa watu wengi wamesema labda hili ni hiki ni kijembe cha familia ile ya Diamond, kwamba walikuwa wanaona kwamba Tanasha ndo amebeba yani ni kwamba yani ile nyota ya Diamond alikuwa kama ameificha fulani hivi, afu mali nyingi sana alikuwa anazibeba kule kwa Diamond. Diamond akaonekana kama afanye maendeleo yote, matokeo yake akawa vitu vingi sana anavimaliza kwenye production za Tanasha na vitu vingine, unajua. Sasa Tanasha akajiamulia tu kuondoka. Kwa wale kule moja kwa moja itakuwa nafikiria kwamba Tanasha amejifanya kuondoka, ina maana anajeuri, tuone sasa atafikia wapi, tuone sasa, unajua, tuone sasa. Sasa hapa Tanasha ni kama amepata kuwajibu wale ambao walikuwa wanamfikiria vibaya na kuambia kwamba let them think you are losing, yani ni kwamba acha tu endelee kufikiria kwamba umepoteza, yani acha tu ende. Mimi nimependa sana umsemo. Sasa Tanasha ni mwanamke wa tofauti sana. Unajua ni mtu ambaye hajali wala hafikiri nyuma, yeye anasonga mbele, kwamba yale yote yaliyotokea kwake ni kama historia. Tunajua ukimpiga teke chura ina maana unamuongezea mwendo. Alafu siku zote changamoto ama majaribu ni vipimo tu vya imani yako kwamba je, utakata tamaa ama ni vipi. Lakini Tanasha ameonekana ni mtu ambaye si wa kukata tamaa, bado anaendelea kula bata. Tumeona juzi kati tu hapo alikuwa Swahili Beach na marafiki zake, anaendelea kula bata na vitu vingine kama hivyo. Toka wanasema hivi, Tanasha amepata wapi ujasiri wa kufurahi namna hii baada ya vitu vyote hivyo kutokea? Tanasha ameonekana kuwa ni mtu mwenye furaha, alafu ana focus kwenye vitu vyake tofauti na watu ambavyo walikuwa wakimfikiria. Hii ni passion nzuri sana ama ni spirit nzuri sana ambayo yuko nayo Tanasha. Unajua watu wengi sana wakiumizwa, wakiingia kwenye matatizo kama hayo, huwa wanapoteza kabisa direction. Yaani ni kwamba mwelekeo wao huwa unayumba, unapotea, wanafikiria hivi naanzia wapi? Kwa sababu wanakuwa wanaweka vitu moyoni mwao na maumivu yale. So ukifikiria hivyo ise hautoendelea. Kitu kikitokea kifanye kama funzo, endelea mbele, maisha mengine yanaendelea bana. Unajua, kwa ndicho ambacho anacho Tanasha. Anyway, baada ya kuposti mjengo vitu vingi sana vimezungumziwa. Ina maana Tanasha amenunua mjengo. Na hiyo ni trailer tu, tunaita ni trailer, yani kama ni mwanzo tu. Kuna vingi vizuri ambavyo tutaendelea kuviona kwa Tanasha. As long as ni mtu ambaye tunamfuatilia, as long as ni mtu ambaye hivyo, yani watu wengi wanamsema vibaya, lakini naamini kabisa kwamba kuna vitu ambavyo Tanasha ana, yani ni kwamba ana vile, yani ana mpango wa kutuonesha kwamba yeye yuko strong, yani ni kwamba superwoman, ni tofauti na vile watu wanavyomfikiria kwamba hatoweza kumlea mwanae, hatoweza kufanya mziki lakini huko analea, hatoweza kufikia pale ambapo anataka kufika yeye kwa sababu alikuwa ameegemea kule kwa Diamond, hatoweza. Yani vitu vingi walikuwa watu wanamkatisha tamaa sana Tanasha, lakini ni tofauti. Tanasha anaendelea kusonga mbele. Haya sasa mjengo ndo huo hapo, tayari ameshanunua. Hebu niambie huo mjengo jinsi ukiuangalia ni kwamba ni unagharimu kiasi gani vicha pesa, unajua, na bado anakwambia bado vitu vingi sana atakuja navyo. Huo ni mwanzo tu. Anyway, sijui mtazamo wako ni nini. Najua hajutii hata lile gari ambalo ameliacha, japokuwa wengi wanasema kwamba hata ile gari amenyang'anywa na familia ya Diamond, kwamba hakuna kuondoka na kitu hapa. Kama unataka kuondoka, ondoka tu na huyo mtoto wake. Na lakini hata mtoto vile vile walikuwa wanatamani sana hata asiondoke. Ila tu Tanasha akaona tu ni mbebe, kwa sababu hizi habari za kafara kafara inaweza ikawa kweli mwanangu akatolewa kafara, ngoja tu mbebe, hivyo vingine ni viache kwa sababu ni vya kawaida tu, mimi mwenyewe ninaweza nikavipata. Unajua, ogopa sana kucheza na pesa ama mali ya mtu. It's better kama una uwezo wako usiondoke na kitu chochote, hata kama na wewe ulishiriki katika kukinunua iko kitu, kwa sababu kuna masimango mengi sana katika mali za mtu. Yaani kuna masimango mengi sana. Otherwise ni wale watu ambao wa ndoa mmeandikishana kwa vitu vingi sana, ndo hapo hata kama unaweza kuondoka tena vitu vyako. Lakini hivi tu mlikuwa mnaishi tu kawaida, hakuna maandikishano yoyote, hamna ndoa yoyote, unajua, yani ni better tu kaondoka wewe mwenyewe ukaanza maisha yako upya kabisa, kwa sababu uwezo unao, na hata kama hauna uwezo, aisee, pesa za masimango ni mbaya sana. Na ndio kitu ambacho amekifanya Tanasha. Na ukumbuka hata Zari aliondoka na ule mjengo.
I mean, ile nyumba ambayo walijengewa watoto, watu wakasema ina maana Zari hiyo nyumba si ya watoto, kwa nini anaifanya kama bucha? Kwa nini anaifanya kama nini, kama dampo? Kwa nini anaifanya kama guest house kuingiza wanaume wake homo? Sasa Zari akasema yeye sitaki jamani masimango, kwamba mimi sina uwezo wa kununua nyumba ama ni vipi hivyo, na yeye akanunua nyumba yake. Mpaka sasa hivi watu tuli wamenyamazisha midomo yao. Ndivyo anavyokifanya Tanasha na ndivyo tunavyotakiwa tuishi watu wengine. Haitakiwi kutegemea kitu cha mwingine even a single day. Unajua iko hivyo. Mtazamo wako ni nini? Basi ngoja nikupe uhuru wa kudropisha comment yako. Usahau kushare, kulike na kusubscribe kwa habari nyingine zaidi ama mwendelezo wa habari nyingi zaidi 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 na zaidi kuhusiana na Tanasha, lakini na vingine zaidi. Endelea kuwa nasi, usituchoke. Anyway, ni utakiwa wakati mwema.